Kumwomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata manabii pia silaha zao zilikuwa ni dua. Manabii silaha zao zilikuwa ni nini? Nabii Ibrahim wakati alipoingizwa katika moto aliomba nini? Akasema hasbi Allahu, akasema mimi ninamtegemea Allah na Allah ndiye atakayenilinda. Allah akamwambia moto, ya naru kuni bardan wa salama ala, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Moto ukawa baridi na salama. Moto ulivyoisha, makafiri wakajua ya kwamba Nabii Ibrahim kishakuwa nini? Majivu. Lakini cha kushangaza zaidi, Nabii Ibrahim akatoka mzima mzima, hali ya kuwa hajaungua hata unywele.
Takbir.
Akatoka mzima mzima, hali ya kuwa hajaungua hata unywele. Watu wanashangaa, hii Ibrahimu, Ibrahimu. Na ule moto ulikuwa ni mkali. Kwa jinsi ule moto ulivyokuwa ni mkali, hadi wale watu walishindwa kumnyanyua Nabii Ibrahim, kumchukua na kumbwaga katika moto. Walishindwa kwa jinsi yule moto ulivyokuwa mkali. Waziri wake Namrud akaenda kwa Namrud akamwambia, yeye Namrud, mfalme, mambo yashakuwa magumu tena, ule moto ni mkali mpaka sisi tunashindwa sasa kumnyanyua Ibrahim kumbwaga katika ule moto. Ibilisi akawaambia, sikilizeni, maana mzee wa fitna akosagi yule. Yule ni mzee wa fitna akosagi. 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 Akamwambia sasa sikilizeni, mzee wa ushauri huyo Iblis la'natullahi alayhi, tengenezeni kitu kama manati. Iblis anawaambia tengenezeni kitu kama manati, alafu Ibrahim mfanyeni kama jiwe, mvuteni moja kwa moja ile kitu kama kimanati kitampeleka Ibrahim katika moto. Na Nabii Ibrahim kabla ya wao hawajamuingiza, Nabii Ibrahim aliwaambia, jamani, mimi mnaniingiza kwenye moto, lakini kama Allah aliniandikia kwamba mimi nitakufa, nitakufa kweli, lakini mimi namtegemea Mola wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliwaambia, na moto ulivyoisha kweli, Nabii Ibrahim akatoka mzima mzima, wengine wakakimbia mbio, wakawa wanakatiza mbio kweli kweli. So wanaona sasa haya maajabu, moto ulikuwa mkali, alafu tukamwingiza na ajafa. Watu wakawa wanakimbia wanachomoka, wengine hadi walikuwa wakizimia, wanaona maajabu. Sasa hatujawahi kuyaona maajabu kama haya yaliyotokea leo. Ndugu zangu katika